Haji Manara kwa mara nyingine tena leo anamzungumzia ex wake. Kama unakumbuka vizuri, ni miezi tu imepita alimposti Rushaina na kumwandikia maneno fulani tu kama ni sehemu tu ya kumtakia kila laheri ex wake. Of course haikuwa kwa nia mbaya. Sasa leo hii ameposti, unajua Haji ameoa sana mpaka kuna muda unasahau majina ya wake zake. Sasa fahamu huyu nadhani sijui ni miongoni mwa wake zake wale wa kwanza. Amemposti hapa na kuandika TBT akimaanisha Throwback Thursday, na leo ni Alhamisi. Hata kama tumeachana bado anabaki kuwa mtu muhimu ninayemkumbuka mara kwa mara kwa ucheshi wake na kujali kwake. Ni yeye baada ya kuachana naye akanivuruga nikawa naoa kama kuku. Na thubutu kusema binti huyu aliniingia mno moyoni. Uzuri wake hatukuachana vibaya, ni sababu za kijinga jinga. Mimi hadi leo sikumbuki nini kilitokea. Mtu mzuri na anakufanya uwe busy na mahusiano, active mno nyumbani, mcheshi kwa wageni na hata hana mbwembwe. Kisha yupo kando na mitandao kabisa, kwake anaitumia kibiashara tu. Kiufupi, atakayemuoa huyu kalamba turufu. Shida kubwa ni wivu wa kupitiliza aliyojaliwa nao. Nimemkumbuka tu ex wangu huyu muungwana. Kila laheri mtu aliyenipa jina la Bugatti, ukasema ni wewe Bugatti, ukanipenda mimi mwenyewe, sio fame yangu wala nilichonacho. Najua yashamwagika ila walahi na kumisi. So Haji Manara huyo, mtanikumbusha vizuri kwa wale ambao mnakumbuka. Huyu ni mke wake wa kwanza, manake jamaa ameoa sana mpaka muda mwingine da ukianza kufikiria kiukweli unasahau hata majina ya wake zake. Kuna Ruby, Rushaina, kuna wengine walipita hapo wawili nafikiri. Kwa hiyo I mean, come on. So it is what it is. Unaweza ukanisaidia kwenye sehemu ya comments hapo kumtambua huyu ni nani. Ni yule ambaye ni shabiki wa Yanga aliyemuoa kipindi kile ambapo Haji bado yuko Simba, ama ni yupi? Kwenye comments hapa nimeona Jimmy Mafufu amekuja kuandika, kuna siku uliniambia kuna mwanamke umewahi kumpenda kama huyu, lakini ukaenda mbali zaidi ukakusema hakuna kipindi ulipata shida kama wakati ulipoachana naye, na ukasema ulijaribu sana kuzuia hilo lakini ikashindikana. Huyu mama arejee mjengoni walahi. Haji akamjibu, watu wengi huku mtandaoni wanadanganyana bro, huyu nilimpenda sana kwa kuwa haigizi na yupo real sana. Ni ile wivu akonayo na kupigiwa video call kila baada ya robo saa tu ikawa inanizingua. Mwijaku da toka Tanzania imepata uhuru. Nafahamu tena comments za Mwijaku, maneno ya Mwijaku anaongezaga chumvi nyingi sana. Anyway, Mona Lisa ameandika, siwezi kusahau nilivyohaha kwenye maandalizi ya hii harusi, ila Haji, yani nitarudi tena kwenye hii posti kuisoma tena. Haji akamwambia usinikumbushe na wangu, nitakupiga ujue. Watu wengi pia wamepita hapa kwenye comments, wengine wakimtukana. Nimeona huyu anasema na bado mpaka useme bado hujasema, au sio? So ni baadhi ya watu ambao wanapita hapa kureact kutokana na hiki ambacho Haji Manara amekiandika. So far posti na zaidi ya comments 1724 ikiwa na masaa matatu pekee toka ameiweka kwenye peji yake ya Instagram. Nikukumbushe kwamba website yetu ipo na inafanya kazi kama kawaida kupitia www.sns.co.tz. Unaweza ukapata vitu vingi sana ambavyo hatuviweki hapa YouTube wala Instagram pia. Lakini fahamu kuwa unaweza ukasikiliza zaidi ya radio stations 2000 kupitia website yetu, na kama itoshi tumekuwekea hadithi zote zile ambazo ulikuwa unazifahamu, Dume Suruali na zile zingine nyingi sana ambazo ulikuwa unazisikia hapa zamani. Zote hizo utazipata huko kwa mfumo wa sauti, lakini pia mfumo wa maandishi. So ni kwako kuchagua usikilize ama usome. Lakini fahamu kwamba mastori mengine ya entertainment, michezo na mengine mengi sana ambayo huwezi ukayapata sehemu nyingine yoyote, basi utayapata hapa kwenye website yetu. Tembelea tu www.sns.co.tz kuweza kushuhudia yote haya na ku keep up na kila kitu ambacho kinaendelea ulimwenguni, au sio? Usisahau kusubscribe hapa YouTube pia kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.